Fardosah, mambo?
Eh, Poa sana dada yangu.
Umamkaje?
Iko poa sana.
Sasa Kawira amenituma, ameniambia nikuletee kitu, sawa?
Eh,
Ya breakfast.
Eh.
Amesema nikuletee maziwa mala kama kawaida.
Ay, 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 asante sana Kawira, Mungu akubariki, Mungu akuongezie.
Amen. Alafu akasema Alafu akasema nikuletee hii kitu ingine.
Nimepata maziwa mala yangu. Hii tena ni nini?
Hiyo ni kama hiyo inaitwa yogurt.
Yogurt gani?
Nataka nikufungulie uonje, alafu niambie iko aje, sawa?
Ma kitu ni nini? Mpira nini? Hakuna, mimi naangalia hii kitu hapa.
Wacha nikufungulie, sawa Fardosah?
Eh. Iko hii kitu.
Fardosah. Shika sasa. Onja, uniambie ina taste aje. Hebu kunywa.
Ni karatasi iko juu.
Ni karatasi inafinikanga juu. Kunywa usikie.
Eh,
Ni iko aje?
Ngoja.
Eh, iko aje ama bado Ningoje, ningoje.
Ngoja.
Iko aje?
Ngoja. Kumbe kitu. Wei, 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 wei. Kumbe hii kitu ni tamu hivi.
Inaitwa, nimekwambia inaitwa nini?
Ita yogurt.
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 Gani ni tamu sasa, maziwa mala?
Mbona hii ni tamu? Maliza haraka.
Ati lakini
Ni tamu sana lakini nimemaliza haraka.
Ati hiyo chupa yake ni kidogo.
Eh, chupa yake ni kidogo lakini hii ya yogurt ni kubwa natosha mimi.
Hata unataka yogurt ikuwe na chupa kubwa kama hii ya maziwa mala.
Eh, iko chupa yake kubwa.
Hiyo ndio kubwa.
Hii kubwa yake.
Hiyo unaweza kunywa ngapi kwa siku?
Maliza hii 15.
Iko aje sasa? Utaambia daktari kuna kitu kingine imekuja inaitwa yogurt.
Naita yogurt. Eh, imekuja mzuri. Eh,
Hebu onja tena.
Ngoja. Leta maji na chukuchukuni.
Kunywa kwanza isha, alafu tutakuwekea maji ndani. Eh, Fardosah. Unaambiaje Kawira?
Kawira. Uitoi. Akidedeta. Watu ya. Hii na kama nakaa kama akidedet.
Iko Ni tamu.
Ya Turkana. Tamu sana. Kidedet.
Kushinda maziwa mala.
Asante sana Kawira.
Gani ni tamu kwa maziwa mala na hiyo?
Lakini hii ni tamu kabisa.
Hata nikuleteange gani? Nikuleteange maziwa mala ama yogurt?
Ngoja. Hii ni tamu kabisa.
Niletange gani sasa Fardosah? Nataka uamue saa hii.
Tanga hii.
Huh?
Kama hii ni tamu sana hivi. Anakaa kama uji mzuri, tamu kabisa. Hii ni jina yake naita nini?
Yogurt.
Yogurt.
Eh.
Letenga hii na maziwa mala hii.
Nikuja tu na maziwa mala tu bado.
Maziwa mala na hii.
Yogurt sasa.
Yogurt, yogurt hii. Alafu moja na kunya, moja na kunya.
Hata wamesema amua moja.
Sasa nitawezi kumaliza hii yote.
Na si imeisha.
Moja.
Hebu.
Angalia. Haya, niletee hii mingi.
Ni tamu. Hata nilikujange na hii 10, hii mbili na hii ngapi?
Leta hii 20.
Na hiki
Leta 15.
15 na hiyo 20.
Eh, 20.
Sawa Fardosah.
Ama nini? 40 hii.
40.
Leta 40.
Maziwa 40?
40, yes, hii. 40.
40 yogurt.
Eh, 40 yogurt.
And then maziwa mala.
Maziwa mala leta 25.
25.
Mm.
Okay, sawa Kawira, umesikia?
Kawira, hii ni tamu kabisa aje. Nimemaliza haraka haraka saa hii. Eh, napata hii maziwa mala yangu tasindikisha saa hii. Eh, kumbe hii kitu ni tamu hivi. Naonanga tu watu nakunywanga, kumbe ni tamu hivi.
Eh.
Kaura yangu. Kaura. Penda mimi hata Mungu atakupenda wewe. Mpaka nimeonyesha hata hii kitu mimi ajui. Ili anaweka karatasi juu hivi.
Utachukua maji kidogo ufanye fanya hivi, si ndio?
Ah, saidia maji.
Sawa Fardosah, mimi naenda sawa.
Sawa, salama Kaura. Kaura. Sasa hii kitu kama mimi napanda gari.
Sawa, tutanunua ukipanda gari, sawa. Ni tamu.
Tamu. Achana maziwa mala iko makojo mingi. Nunua hii 5. 10. Alafu nunue hii 5.
Sawa Fardosah, bye.
Na nyama, bye.
Ati na nyama?
Nyama hakuna ka Nairobi, nakulanga kuku kila siku.
Hakuna nyama Nairobi, ni kuku peke yake.
Mpaka ubebe nyama hapa.
So tutabeba mbuzi.
Mimi naangalianga watu wanabebanga hata Wasomali naenda Nairobi napelekea watu hawa nyama huko.
Nyama. Nairobi umeambiwa Nairobi hakuna nyama.
Mambo huko pale ya Wasomali.
Nairobi hakuna nyama.
Si watu wanasema ati hakuna nyama. Wasomali napandanga ndege ni kweli hiyo kitu. Kwa nini ya mama anashikanga nyama ili anakaranga na furahi hivi?
Alafu anapeleka Nairobi.
Anapeleka huko Nairobi.
Sasa tutafanya aje na sisi hatuna mbuzi ya kukaranga?
Kaura atatafutia sisi nini kondoo ile hivi ya mafuta mafuta tukufurahi na furahi. Naweka kagalan.
Ehe.
Nakausha nakausha hivi tuende tukule huko na watu yote ya TikTok. Aki, kila mtu nakuja tunachukua hapo kidogo, nachukua hapo kidogo. Aki, mimi saa hii nataka watu wa TikTok kama mimi naenda.
Ni tamu Eh.
Nakaa hivi nabonga story mpaka saa 10. Mpaka saa 3 ya usiku.
Alafu utalala wapi?
Talala tu wapi pale sisi naenda?
Si ni Nairobi.
Si ndio basi.
Utalala wapi huko?
Si wewe najua pale naenda kulala. Shangazi najua pale sisi naenda peleka pale sisi naenda kulala. Sipandishe basi mimi huko mbinguni. Kama mnaanguka.
Mbinguni kwa gorofa.
Kwa ghorofa.
Eh?
Kama ni kidogo ya siku ile ile sisi tulikuwa na Kama ya town hiyo.
Kama ya town huko. Iko sawa.
Iko sawa hiyo. Lakini ile mrefu refu jika huko. Nitakimbia kwa hiyo bila
Sawa Fardosah, tutaonana baadaye, nitakuja kuwachukua, sawa?
Sawa, thank you very much. Kawara, nisalamia kare Doki.
Goki.
Doki yangu.
Goki.
Goki.
Eh.
Salamia na watoto yake yote.
Okay, sawa Fardosah, bye.
Salamia mama yangu Kaura.
Sawa.
Nani? Sam Sam.
Zamzam.
Sam Sam yangu.
Okay, bye.
Bye.
Aya. Kwa nini sasa unalia Fardosah?
Nalia basi kwa ajili ya mkono imeshikana sana. Watu wanasema mimi nitakufa kesho.
Nani ndiye anakuambia sasa? Hauwezi kufa.
Watu tu ndio nasema mimi.
Hebu fanya hivi. Fanya hivi, inua mkono. Na ukigeuza ifanya hivi nione. Aifanya inyorosheki. Ni uchungu.
Uchungu sana. Woi, woi, woi.
Na nini ilifanya mkono yako ikakuwa hivyo?
Sijui hata kiko kitu ile nashikashika hivi.
Kumbe ni ngumu.
Ngumu kabisa.
Chinde kotere urahisi.
Pengine nini
Kunywa maziwa.
Pengine hakuna maziwa anakunya.
Hujakunywa?
Anaambia mimi akikunywa maziwa mkono atakuwa mzuri.
Eh? Juu hujakunywa nini?
Maziwa mala.
Maziwa, ukikosa maziwa mala mkono inakuwa hivyo.
Kama na damu basi hakuna
Kwa mwili.
Oh, so usipokunywa maziwa mala damu ifiki kwa mkono. Hebu achana na mkono tuone, fanya hivi tu tuone. Fungua hivi tuone. Imekauka hivyo.
Imekauka hivi.
Hawezi kufa Fardosah, imai kushika hiyo kitu.
Hajawahi.
Ijawahi kushika.
Hajawahi kushika mimi kwa maisha yangu.
Pole.
Pengine vile watu wanasema mimi hii kitu anashikanga mimi kama mimi naosha nguo hii kitu tunashikanga mimi kidole moja ama kidole tatu.
Alafu inaacha.
Naosha na haraka haraka.
Na leo
Leo nimeshika mimi sana. Kia Mungu, dada yangu Kaura.
Mpaka mimi ulisema
Nakupenda sana Kaura. Mpaka huyu alikuwa anakutana na mimi huko hospitali.
Mpaka mimi uliambia yeye fanya hivi.
Fanya hivi.
Atifanya hivi.
Unakatalia mkono yake.
Nataka mguu yangu nini mkono yangu afunguke.
Mkono
Pole Fardosah.
Pole.
Hii kitu ni uchungu sana. Karibu hata nilia. Hata ya mguu iko.
Imekushika mpaka mguu.
Mpaka hata
Anasema mimi fanya hivi.
Ikakuwa.
Hata mguu. Mguu. Hiyo mguu ni
Hakuna anacheka mguu. Ah.
Sichike mguu yangu.
Pole basi, pole.
Chana mguu hakuna shida. Mkono ndio iko shida dada yangu.
Pole Fardosah.
Mkono ndio iko shida sana. Sijui itanunua dawa gani ya kukunya ya mkono. Maziwa mala tu na basta na nyama.
Atima?
Maziwa mala na nyama.
Ndio dawa ya hiyo mkono. Na basta.
Na basta.
Sawa.
Naombanga kila siku hata kaura mimi naombea Mungu.
Kweli, kweli.
Si wewe unakuta mimi nalia nyumbani yangu naombea kaura nini?
Anasema kawara yangu.
Mungu.
Sijui mkono yangu uko aje. Sijui kama Kumbuka, kumbuka mimi.
Kumbuka mimi saa yote.
Sijui kama mkono yangu sijui maziwa.
Fanya hivi lakini mkono yangu ni nyepesi basi. Haina nguvu. Kwa maana mimi hakuna basi je kunywa maziwa mala na nyama. Jana nimekula nyama na basta.
Edeke mono begir ngagilia.
Hii ni mkonjo. Mkonjo ile mtu anasema mimi.
Kedekete ngagilia.
Hii ni mkonjo yangu. Ile watu anasema mimi.
Eh.
Ati mimi ni mimi ati Kawira anasimamia mimi nashuka fisi.
Amekushukia peace. Ndio akafanya mkono, wamefanya mkono yako imekuwa hivyo.
Eh, ati Watu wanaroga mimi sahi. Angalia hata mkono. Kwa nini mkono yangu siku samanya vile mimi nakaa na wewe? Ajoroga hivi. Watu wanaroga mimi. Kwa ajili ya pesa ya jana ile anatumia mimi.
Na kwa nini wanakuonea wivu sasa?
Iko watu hapa tu ile naonea mimi wivu.
Sasa wamefanya mkono hivyo ndio usishike pesa.
Hata chakula ile sai mimi nachukua.
Eh.
Ile kidogo ile wanapata mimi.
Eh.
Ndio mimi tunakula hivi na nini.
Mpaka anasema mtoto yake nani Sunday.
Hata natopa topa hata chakula nani mizuri.
Kwa maana
Mpaka anaambia mtoto yake Sunday.
Kwa maana sina nini.
Anakaa kama uma.
Mpaka anasema mtoto yake Sunday weka mtoto.
Kaura yangu angalia sai kidole yangu vilogo.
Pole Farda.
Pedicure.
Sema pedicure.
Pedicure.
Kwanza nawe umetoa maziwa mala. Umetoa wapi maziwa mala?
Hiyo msichana napea mimi sijui hata jina yake.
Na unasikiaje kwa hiyo kukutengeneza? Ha? Unasikiaje?
Nasikia poa. Lakini asinyoroshe hapa kwa mkono.
Wamenyorosha mtu ukaona? Hapo. Wewe unasikiaje hapo? Hapo. Wewe unasikiaje? Hebu nione makucha yako ya mkono. Kwani umewekewa rangi inafanana bila yako? Ile ingine ya usitoe hiyo.
2000 plain. Then ya 1000 bob. Kutoka mguu na mkono ni 2000.
Eh? Farda. Aha. Ni pesa mingi.
Unasema ni ngapi?
5,000.
Vijana.
Eh.
Wewe unasema hivyo.
Kwani inafaa ikuwe pesa ngapi?
Mimi nafikiri 200.
200. Hata maziwa mala yako.
Kupakwa gel ni 200.
200.
Kupakwa gel ni 200.
Eh? Hiyo kuliko 5,000
5,000 inatosha basta yangu sasa.
Na nyama Na maziwa mala.
Na nyama.
Nataka ulipe saa hii ukimaliziwa.
Natupa pesa yote kwa ajili ya mguu.
Wamechukua pesa kwa ajili ya mguu.
Mimi najua kutumia hata mama wangu.
Leo kupaka mguu na mkono ni 2000. Si utalipa?
Lakini ujue kama huwezi lipa unafunguliwa hiyo kitu mpaka kesho asubuhi. Eh? Yaani ufanye kazi ya mwezi hapa. Hata kama unafanya kazi gani? Ya kuosha hapa.
Hapa hakuna kazi ya kufanya. Sasa inabidi unalipa pesa.
Unalipa ama wakufungulia kitu mpaka asubuhi.
Utamtraumatize.
Okay.
Ukimaliza unalipa.
Mimi nasema
Eh.
kita mtu mwenye analeta tunaingia hapa.
Mwenye ametuleta alipe.
Analeta
Hapa
kwa maana hata sisi inakaa kama bubu tu.
Eh. Mimi nakaa kama bubu.
Pastor Ng'ang'a, habari yako? How are you? Mimi naitwa Fardosah. Kanisa yako iko wapi? Mimi Fardosah nataka kuja kanisa kesho kwa kanisa yako. Iko hapa ka Nairobi.
Fardosah na hapo.
Eh,
Mko aje?
Ko poa.
tuko poa.
Mko poa?
Eh, eh,
Sasa Kawira jana usiku alikuwa ametuma pesa kiasi.
Eh.
eh,
Akasema tununue naye yogurt, si ndio?
eh,
Okay, so nikasema niletee nani hapo hii nguo.
eh, eh.
Eh.
Ai, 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 mama yangu Kaura. Asante sana Kaura.
Unasemaje?
Na furaha sana. Nabarikiwa Kaura.
Okay, sawa, weka hapo.
Amen. Amen.
Alafu pia kuna hii kuku.
Ya nani?
Ha?
Asante.
Ya nani?
Haki ya Mungu. Eh, nyama.
Ehe.
Nyama kuku.
Ehe, weka kwa meza.
Amen.
Kawira tena akasema ninunue mayai.
Asante sana Kaura. Nashukuru Mungu.
Ehe.
Amen.
Sasa alafu na pia akasema nikuletee yogurt.
Amen.
Utahesabu?
Eh. 1, 2, 3, 4, 5.
Hiyo ni yogurt ngapi?
Asante. 5.
Yogurt 5, si ndio?
Eh.
Unamwambiaje Kawira?
Asante Kaura. Nashukuru sana Kaura.
Mungu ambariki.
Na Mungu atakubariki.
Fardosah, unamwambiaje Kawira? Unamwambiaje Kawira?
Sasa Kaura, hakuna hata Kaura, hakuna hata nanunulia mimi hata samaki, hakuna hata napatia mimi yogurt, napatia hapo peke yake vitu yote.
Hapana. Kawira amesema nikuletee hii. Hata pia lakini nimekuletea nguo. Kuna hii nguo hapa.
Asante basi kwangu, asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana.
Sana. Bariki.
Ehe.
Eh, Mungu akuongezee. Salamia hata Doki na nani?
Goki.
Goki na mtoto.
Kwa nini umeboeka?
Hakuna.
Kwa nini umeboeka?
Anaboeka kwa sababu ya Kaura amepatia, amenulia hapo chakula mingi.
Natupa mimi kama mimi nimefika hapa Nairobi natupa mimi.
Eh?
Natupa mimi kwani mimi nakula hii nguo.
Mbona hapo haja complain?
Si ndio hapa iko yogurt, iko mayai, iko nyama, nyama ya kuku, maziwa mala. Na mimi hakuna nguo peke yake.
Okay, so lakini Fardosah, hii ilikuwa zawadi yako.
Eh. Eh.
Hii mayai ni yenye Kawira jana alituma pesa live.
Eh.
So nikasema ninunue tu nguo yako na hapo kwa hiyo pesa.
Amen, Kaura.
Hii mayai mtakula na hapo.
Amen.
Hiyo kuku mtakula na hapo.
Amen.
Yogurt mtagawana na hapo, si ndio?
Amen.
Nieni wote.
Asante sana.
Mungu abariki. Bariki ye baba bariki.
So mwambieni basi kwa heri, kwa heri na Mungu ambariki.
Kwaheri Kaura, Mungu akubariki.
Bariki. Na
Amen.
Amen.
Ndoki.
Goki.
Na Gokin anaira.
Ngoki. Na mtoto Naira.
Okay, sawa.
Habari zenu. Mimi ni Fardosah. Nakuja na huyu ndugu yangu, na huyu kijana. Ni brasa yangu. Natembea na yeye pamoja. Napendana na yeye sana. Amen.
Uni brother yako ama boyfriend yako?
Hapana, ndugu yangu.
Huh? Kweli? Ambia tu watu ukweli. Eh?
Ndugu yangu.
Huyu ni ndugu yako kweli?
Ndugu yangu huyu.
Ukweli?
Natembea na mimi leo hapa kwa Nairobi.
Mmetoka na yeye wapi?
Natoka Kakuma huko.
Kwa nini amekufuata mpaka Nairobi?
Nafuta basi ndugu yangu.
Tu kweli Fardosah.
Ndugu yangu. Kama mimi nasema kitu nasema. Hata watu wa TikTok najua tu mimi.
Wanajua huyu ni nani?
Najua huyu ndugu yangu. Si mimi nakuja na ndugu yangu nasema Maziwa lala.
Na hii ni nini? Hiyo ni lala.
Lala.
Unapenda sana?
Napenda sana ndugu yangu.
Unapenda maziwa mala ama ndugu yako sana?
Ndugu yangu sana napenda na maziwa lala.
Bwana, nani unapenda zaidi, maziwa mala ama?
Mimi basi nakuja Nairobi kwa maana mimi hajui Nairobi. Nasema ndugu yangu twende yote pamoja. Kwa maana mimi ni mama. Ajui basi hapa twende yote pamoja. Ndio mimi nakuja basi na ndugu yangu.
Kula mandazi. Kula ushibe.
Kuja na ndugu yangu hapa.